Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu mwenye haki, asitake kumwaibisha, akaazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Habari za kuzaliwa kwa Yesu ni habari ambazo zilitabiriwa tangu mbali sana, na tukija katika Biblia, huu mpango ulikuwepo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwa sababu Mungu anaona jambo mwisho tangu mwanzo. Sijui kama umenielewa. Mungu anaona jambo mwisho tangu mwanzo. Yaani ina maana kwamba wakati ule mimi ninaokoka, yaani Mungu anaona mpaka mwisho kule, mwisho nitamalizaje, hata kabla sijaanza hapo. Sio kwamba ni kitu kimetokea tu, hapana. Mungu alipomuumba mwanadamu alijua mwanadamu ataanguka, na kwa sababu Mungu anaupenda ulimwengu, tunaona katika Biblia, unapoenda katika Ufunuo inatueleza kwamba yule mwana kondoo Yesu Kristo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu huu. Yaani kabla dunia haijawepo, mwana Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu alichinjwa kabla yake. Ina maana msamaha wa Mungu kwa mwanadamu ulitokea kabla hatajamuumba. Yaani Mungu alikusamehe dhambi na akamchinja Yesu kama mwanakondoo kabla wewe hujazaliwa na hii dunia haijaumbwa. Na ndio maana kabla Yesu hajaja hapa duniani, wakati Adam na Hawa wanatenda dhambi, Mwanzo 3, nataka niseme hivi, kama kuna mtu bado anahukumiwa na dhambi na hajatubu dhambi, ni kwa sababu tu hajaamua. Lakini tunaona mpango wa Mungu kwa mwanadamu, maana Mungu anajua yote, Mungu ni wa milele, Mungu habadiliki. Kwa hiyo mpango wa Mungu wa kukuokoa wewe haukuanza miaka 2000 iliyopita, ulianza zamani kabla hata hujazaliwa, hata hii dunia haijaumbwa. Kwa hiyo tukiangalia katika kitabu kile cha Mwanzo, nataka ule mstari wa 15, lakini nianze pale mwanzoni. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yoyote ya mti wa bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani tunaweza kula, lakini matunda yaliyo katikati ya bustani Mungu amesema tusiale wala tusiyaguse. Lakini ukweli ni kwamba kama kuna watu waliokuwa hawajui kile alichosema Mungu, mojawapo alikuwa ni Hawa. Maana mtu asiyejua anachosema Mungu anaweza akaongeza maneno au akapunguza. Sasa ukiangalia hapa, Mungu hakusema yale matunda wasiyaguse, lakini huyu akasema Mungu alisema tuyaguse. Ndio maana nyoka alijua huyu haelewi anachosema, na huyu naweza kumshawishi na nikamdanganya. Ndio maana Biblia inasema Hawa alidanganywa kabisa, maana alikuwa hajui. Labda unaweza kuwa kanisani na hujui hata neno la Mungu, huna wakati wa kulisoma. Kwa hiyo akaongeza maneno kwamba Mungu amesema hata tusiyaguse yale matunda, lakini pia anasema ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya uko katikati ya bustani ya Edeni. Ule mti haukuwa katikati ya bustani ya Edeni. Ukisoma hapa, mti uliokuwa katikati ya bustani ya Edeni ulikuwa mti wa uzima. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo unaweza kuwa mtu wa Mungu lakini hata neno hulijui. Na ndio maana Yesu anasema mnapotea sana kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hiyo huyu mama akadanganya. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hautakufa. Kwa maana Mungu anajua kwamba siku utakayekula matunda haya ya mti huo utafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Unaona, Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, lakini nyoka anamwambia hata Hawa hajui kwamba anafanana na Mungu. Anaambia ukila ndio utafanana na Mungu. Kwa tunaona hapa huyu mama anatamani mambo makubwa zaidi jinsi Mungu alivyo. Hakuridhika na jinsi alivyoumbwa. Alitamani awe kama Mungu, yani kwa lugha nyingine awe Mungu. Na wakati tayari yeye alikuwa ni Mungu. Maana Yesu anasema ninyi ni miungu, maana tumeumbwa kwa mfano wake na kwa sura ya Mungu. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa chakula, Za macho, nao ni mti unaotamanika kwa maarifa. Basi akatwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafunguliwa wote macho wawili, wakajijua kuwa wako uchi, wakashona mavazi ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga, yaani jioni. Adamu na Hawa wakajificha mbele ya miti ya bustani, Bwana asiwaone, Bwana asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, uko wapi? Wako ndani ya bustani ya Edeni, lakini Mungu anasema mko wapi? Unajua hata kuwa kanisani sio tatizo. Unaweza kuwepo kanisani lakini uko wapi? Hauko kwa Mungu. Hao watu walijificha tu mle kwenye bustani, na kuna watu leo wamejificha hata katika nyumba ya Mungu, wako wanaendesha mambo yao mabaya, dhambi bado wanaishi nazo. Uko wapi? Alikuwa uchi, hana mavazi, utukufu wa Mungu ulikuwa umemwacha, umewaacha Adamu na Hawa, lakini kwa sababu Mungu anawapenda bado aliendelea kuwafuatilizia. Biblia inasema, akasema, ni nani aliyekuambia uko uchi? Umekula wewe matunda niliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa wewe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Hakuna toba, ni kutoa lawama. Lakini wakati Mungu amemleta Hawa kwa Adamu alisemaje? Huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Sio Mungu alisema, ni Adamu ndiye alisema. Huyu ni mfupa katika mifupa yangu, huyu ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa kwangu. Akatoa ushuhuda mrefu akionyesha jinsi ambavyo amefurahi, lakini sasa hivi analaumu Mungu. Anasema tatizo ni wewe, mimi sikukwambia nataka mke, wewe si ndio ulinipa. Kwa hiyo hapa anayeshutumiwa ni Mungu, huyu mwanamke, maanake wewe ndio umeleta haya matatizo. Mimi nilikuwa vizuri sana wakati ule sijaoa, wewe ukaniletea mwanamke. Mimi nilikwambia, unasazilia watu wanavyomsuta Mungu. Huyu mwanamke ndiye ameniletea shida hii. Swala ni uumbaji wako wenye kasoro, lakini bado Mungu anampenda Adamu. Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Hapa ilitakiwa tubu tu, nimekosa. Maanake aliyekuwa na mamlaka. Ndio maana unaona Adam, huyu mama alipokula lile tunda hakujiona kwamba kuna shida, kwa sababu yeye hakuwa mtawala. Aliyekuwa mtawala ni Adam. Kwa hiyo hata kama angekula huyu, bado Adam angeweza kumrejesha huyu mama na kumrudisha kwa Mungu. Na ndio maana bado huyu mama hakujikuta yuko uchi, kwa sababu bado mamlaka ya mume wake bado alikuwa anamlinda na kumfunika. Kwa hiyo Mungu akasema, mstari yule, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Ni nini hili ulilofanya? Anapewa nafasi ya kutubu pia. Mwanamke akasema, ni nyoka aliyedanganya. Shida bado ni tatizo, ni wewe Mungu, uumbaji wako. Huyu nyoka usingemuumba, mimi wala nisingefanya kosa. Siku za leo watu wengi tuna visingizio vingi vingi. Unajua anayenizuia nisifanikiwe ni fulani, sijui ni kiongozi mkuu wangu wa kazi, sijui ni mwalimu mkuu, sijui ni nani. Swala sio mtu. Mtu ameumbwa kwa namna ya ajabu. Hakuna kitu kinaweza kukushinda kama ukiwa pamoja na Bwana. Hakuna haja ya kulalamika. Kuna kitu umefanya kosa, tubu tu, usiweke visingizio. Unajua maisha ndio yananifanya mimi nashindwa kumpenda Mungu, hali ya maisha ngumu, nashughulika na watoto. Swali, Bwana akikuita leo, watoto watakuenda wapi? Kama haupo itakuwaje? Unajua watoto ndio wanafanya na kosa nafasi ya kuja ibadani. Kweli mchungaji, mimi nampenda Mungu sana, lakini hali ya maisha ni ngumu, hata wewe huwezi kujua. Swali, ukiitwa na Bwana watoto watakuwa wanatunzwa na nani? Visingizio hivi vimekuwepo tangu mwanzo. Hapa kilichotakiwa ni toba na kusema nimekosa, basi leo tusingekuwa katika hali kama hii. Lakini kutokutubu imekuwa ni asili ya mwanadamu. Sasa kwa sababu Mungu anatupenda, basi bado Mungu alifanya njia. Sasa ilipofika kwa nyoka, Mungu akumuuliza kwa nini umefanya hivi? Kwa sababu yeye ni baba wa uongo na yeye ndiye chimbuko la dhambi. Kwa hiyo yeye alipofika kwa nyoka, Biblia inasema Bwana akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hivi, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote waliokuwa mwituni, na kwa tumbo lako utakwenda.
Huyu nyoka wa kawaida huyu. Na anaadhibiwa kwa sababu gani? Shetani. Biblia inasema huyu nyoka alikuwa mwerevu sana. Kwa hiyo shetani alimtumia kiumbe chenye mtu ambaye ni mwerevu. Adamu alipoambiwa kulinda bustani ile ya Edeni, ilikuwa na maana hii. Wanyama wa mwituni walikuwa hawaruhusiwi kuingia kwenye bustani ya Edeni. Wanyama wa mwituni. Maana Mungu aliumba wanyama wa porini na wanyama wa kufugwa. Kwa hiyo wa porini walikuwa hawaruhusiwi. Kwa hiyo kazi ya Adamu ilikuwa inatakiwa ahakikishe hawa wanyama hawaingii, na mmoja ambaye alipenya kwa sababu ya uzembe. Sasa mimi nikuulize, wakati wanadamu walikuwa wote wawili tu duniani, Adamu alienda wapi? Na siku ile alitoa ushuhuda akasema mfupa katika ushuhuda mrefu. Ndio maana huwa nawaambiaga wakina dada, nyinyi mkiolewa siku ya kuja hapa kanisani, unajua ndio huwa unapewa nafasi, pengine utaipata ya mwisho. Naomba mke wangu kwanza, sijaongea hapo, napewa heshima. Kabla sijaongea mimi nimpe mama aongee. Lakini sisi jamani, tutubu tu dhambi, huu udanganyifu huu. Naomba kwanza kabla mimi sijaongea, mwenye heshima kubwa sana hapa ni mama ndiye ni baada ya hapo utapata hiyo nafasi tena. Imeishia hapo. Hivi nikuulize, Adamu alikuwa wapi? Na hakukuwa na watu wengine kuongea na alienda wapi? Kutokuwajibika kwa wanaume. Wanaume wengi huwa hawajibiki. Unaposhindwa kuwajibika mwanaume, unafungua mlango wa hatari sana kwa mama kuchukua nafasi ya utawala, na mara nyingi akichukua kuna hatari. Kwa hiyo lazima tuwajibike. Adamu hakuwajibika. Sasa Mungu alipofika kwa nyoka huyu wa kawaida, kumbe inaonekana huyu nyoka wa kawaida zamani alikuwa na miguu. Mungu akamfyeka miguu yote. Alisikia vibaya, akamfyeka miguu yote. Hawa nyoka unaona wanatereza tereza hivyo. Zamani walikuwa na miguu, walifyekwa kwa sababu waliingilia uumbaji wa Mungu na kukubali kutumika kama vyombo vya Ibilisi. Ndio maana kuna nyoka wa zamani. Sasa huyo wa zamani aliingia nyoka hao wa kawaida, yule Ibilisi, yule nyoka wa zamani yule, kuna wa zamani akaingia nyoka huyu, kafyekwa miguu, alafu akaambiwa adhabu yako utakula vumbi kila siku, chakula chako ni vumbi. Kwa hiyo nyoka hawa chakula chao huwa ni vumbi, kula vumbi kwa kosa walilofanya, kutumika kwa ajili ya kuharibu mpango wa Mungu juu ya Adamu. Sasa sikiliza, akasema maneno haya yafuatayo: nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke na kati yako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Sasa wa kwanza kutabiri juu ya Yesu kuzaliwa hapa duniani alikuwa ni Mungu mwenyewe. Nitaleta uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Kichwa ni utawala, kichwa ni mamlaka. Maanake huu uzao wa mwanamke utaharibu mamlaka yako, na ndiyo kazi ambayo Yesu aliifanya kuja kutuokoa, maanake kuvunja utawala wa shetani. Lakini na shetani naye alimpiga Yesu kisigino, maanake alimtesa. Lakini Yesu aliharibu utawala wa shetani na mamlaka yake yote, na akasema imekwisha. Piga Yesu makofi. Lakini tukisoma Petro anasema manabii wengi walitafuta tafuta habari za kuzaliwa kwa Yesu, wakajaribu kuchunguza ni lini, maana waliona mema yale yatakayokuwepo wakati Yesu atakapozaliwa, wakatamani wayajue, wakaambiwa si kwa ajili yenu tu kwa wakati huu, ila kwa ajili ya kina mchungaji Maswi ndio atakayefurahia haya mambo. Unajua sisi tumezaliwa kipindi cha ajabu sana. Agano la Kale, Roho wa Mungu alikuwa anakaa nje ya watu, alikuwa akae ndani ya watu. Alikuwa anakuja juu ya mtu kwa wakati maalum, alafu bado anamwacha. Hawezi akaishi ndani. Lakini sisi leo Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Hawa manabii waliona jinsi ambavyo kupigwa kwa Yesu sisi tutapona na tutakuwa na uzima na afya njema. Wakaona jinsi ambavyo Yesu atakataliwa na pazia la hekalu Tupate kuwa matajiri. Lakini wakamuona jinsi Yesu huyu atakavyofanyika dhambi ili sisi tuwe wenye haki mbele za Mungu. Kuna kazi kubwa ambayo Yesu ameifanya, na mimi nataka nikushirikishe hii kazi kwamba hakuna sababu ya kuteseka na mizigo. Ndio maana Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna faida nyingi, na hizi faida hizi ni kwa ajili yetu sisi. Manabii walitamani laiti wangeishi kipindi hiki, lakini hawakupata nafasi. Wengine wakaishi nyakati mbuzi na kondoo wanachinjwa kwa ajili ya dhambi zao, lakini sisi tunaishi kipindi ambacho mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu amechinjwa tu mara moja tu na akakomesha dhambi katika maisha yetu. Sasa waliona si Mungu tu, lakini kwa upendo wa Mungu hata Musa aliona akasemaje? Mungu atawainulia nabii kama mimi, msikilizeni yeye. Alikuwa anamwangalia Yesu, atakuja ni kama mwanadamu kama mimi, lakini msikieni yeye, ni nabii. Yesu alikuwa nabii akiwa hapa duniani, lakini tunamuona hata pia Isaya 9, tunaona labda nianzie Isaya 7:14. Isaya naye alimuona. Kitabu cha Isaya unajua ni cha ajabu sana. Kitabu cha Isaya ni kama Biblia, kimefupisha, ni Biblia ndogo, yani ni ile mini Bible. Ni Biblia ndogo. Biblia nzima ina vitabu 66. Isaya ina vitabu 66. Alafu Agano la Kale lina vitabu 37, si ndio? Isaya na yeye mambo ya Agano la Kale ina sura 37. Lakini Agano Jipya ina vitabu vingapi? 27. Toa 67, 66 vinabaki vingapi? 39. Asante. Sasa sura za Isaya sura 39 zinahusu habari za Agano la Kale. Na ukizisoma mara nyingi huwezi kuzielewa. Ukianza kusoma sura ya 40 kuja huku ni Agano Jipya. Unaona jinsi kitabu hicho kilivyo. Sasa hiki kitabu cha Isaya kama Biblia ndogo ina mambo mengi sana. Tuangalie sura ya 7. Sura ya 7 Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye watamwita jina lake Emanueli. Hili ni Agano la Kale katika kitabu cha Isaya. Anatabiri, anaona Bwana atawapa ishara. Ishara yenyewe ni hii: bikira atachukua mimba. Hapa Isaya alikuwa anatabiri, anaona mambo yatakayofanyika. Bado hapa Isaya tuko kwenye Agano la Kale, lakini ukienda sura ya 9 anaendelea kutabiri huyu mtoto atakayezaliwa na bikira atakuwa aina gani? Mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongezi yake na amani yake atakuwa hayana mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi, na ufalme wake utathibitishwa na kutengenezwa. Isaya anamuona huyu mtoto wa ajabu atakayezaliwa, mtoto mwanaume ambaye utawala wake utakuwa mabegani mwake. Anaona serikali ya Yesu Kristo itakuwa mabegani mwake. Mabega ni sehemu karibu na mwili. Sorry, mabega ni sehemu karibu na kichwa. Kwa hiyo utawala ndani ya serikali ya kanisa huwa uko karibu na Kristo. Haya Isaya anayaona zamani sana Yesu hajazaliwa, kwa sababu wanasema Isaya, kitabu hiki cha Isaya kiliandikwa zaidi ya miaka 700 nafikiri na 14 kabla Yesu hajazaliwa. Isaya anamuona Yesu, anamuona. Lakini ukija kwenye Isaya 53, Isaya sasa ambaye huwa ni kama Agano Jipya, tunaona anaonyesha au Kudhihirisha au kutabiri kazi zile ambazo Yesu atazifanya hapa kwa ajili yetu. Biblia inasema katika ule mstari wa kwanza, ni nani aliyesadiki habari aliyoileta? Na mkono wa Bwana umeinuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Tena hana umbo wala uzuri. Hapa anamwona Yesu pale msalabani atakapopigwa, hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali aliteswa kwa makosa yetu. Haya mambo ya masikitiko na hizi huzuni inahusu habari za magonjwa na maumivu katika maisha yetu. Yesu aliyachukua. Isaya anaona kabla Yesu hajazaliwa kazi atakayoifanya. Amepigwa na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu ameelekea njia yake mwenyewe, na Bwana mwenyewe ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana aliweka maovu yetu juu yake. Na Petro anasemaje katika Petro kwanza sura ya 2 mstari 24? Yeye mwenyewe Yesu alichukua dhambi zetu juu ya mti pale msalabani. Hapa Isaya anasema ameyachukua maovu yetu pale msalabani. Yesu alichukua dhambi zetu ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa unaweza kuona kazi kubwa ambayo Yesu alikuja kufanya. Alikuja kutuokoa, akatusamehe maovu yetu, akachukua magonjwa yetu, akafanyika maskini sana, akazaliwa Bethlehem kwa baba yake alikuwa fundi seremala. Maisha ya Yesu yalikuwa ya shida sana. Mahala pengine Yesu alisema, mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa. Yesu maisha yake mengi alikuwa anaishi nyumbani kwa Petro. Hakuwa na nyumba iliyojenga. Yote haya ni kwa sababu yetu, ili atutoe kwenye umaskini na mateso tuliyokuwa nayo. Lakini hata Balaam, yule nabii mwenye wazimu, naye alimuona Yesu akasema, ninamuona, ninaona nyota katika nyumba ya Yuda, naiona nyota kwa mbali. Aliona, si sasa wala si karibu, aliona kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo manabii wengi walifaulu kuona kuzaliwa kwa Yesu, wakaona Hesabu, kati ya Hesabu 23 tunaona Balaam naye nabii mwenye wazimu anaona kuzaliwa kwa Yesu kutoka mbali, anaona Yesu atakavyozaliwa na atakuja hapa, nyota katika nyumba ya Yuda. Niseme nimalize kwa kusema maneno haya machache. Kuzaliwa kwa Yesu si watu wengi walijua. Hata mama yake Yesu mwenyewe alikuwa anashangazwa na haya mambo aliyokuwa anaambiwa, na yeye alikuwa haelewi. Hata ndugu zake Yesu wakina Yuda hawakujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hawakujua. Nikuthibitishie Marko, hawakujua. Marko 6. Kuna watu wachache wawili ambao kibiblia walifunuliwa na Mungu, ndio ambao wao walifanikiwa kujua kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema katika Marko 6 akisema akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi walisikia wakashangaa, wakasema, huyu amepata wapi haya? Na ni nini hekima hii nayo aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka mikononi mwake? Huyu sio yule seremala, unaona, mwana wa Mariamu na ndugu zake wakina Yose na Yuda na Simoni na mama wake dada zake hawako hapa kwetu? Wakajikwaa kwake. Yesu akamwambia, nabii hapati heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe. Naye hakuweza kufanya miujiza mingi huku kwa sababu hawakuweza kumwamini. Hawa ndugu zake hawakumwamini, walimwona kawaida tu. Naweza kuwa hata wewe unamwona Yesu wa kawaida tu, lakini Yesu ni mfalme na mtawala wa ulimwengu huu. Mpe Yesu makofi mengi. Sasa kuna watu wachache ambao walifanikiwa.
Mtu wa kwanza ambaye alifaulu kumjua huyu ni Yesu kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu ni Simoni. Katika Luka 2:25 anasema, na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, sio ndani yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho Mtakatifu, na wale wazazi wakamleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Naye mwenyewe Simoni akampokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako, kwa maana kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni kwa watu wote, na nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa, na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Babaye na mamaye walikuwa wakistajabia haya aliyokuwa akinena juu yake. Simoni akawabariki akawaambia mama Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli. Mama yake alikuwa anashangaa, hata Yusufu aelewe haya mambo gani anasema, kwani bwana huyu ni mtoto wa kawaida? Lakini ukweli ni kwamba hakuwa wa kawaida. Lakini Simoni kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu alielewa huyu ni wokovu. Unaweza kuwepo kanisani hata miaka hujaokoka na hujapata neema ya kujua kwamba Yesu anaokoa kama hao watu walivyokuwa. Lakini mtu wa pili ambaye alijua kwamba huyu ni Yesu ni Hana. Hana huyu alikuwa anaitwa Hana binti Fanueli. Tunaona huyu mama wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa sasa ni miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 tu baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile kumshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi alipokwisha kuyatimiza yote, huyu Ana naye alijua, lakini alikuwa muombaji. Miaka aliishi na Mungu miaka 7 tu. Miaka mingine yote alikuwa mjane, lakini alikuwa anadumu hekaluni kwa kufunga na kuomba. Yeye naye alimuona Yesu na akamtambua. Kwa hiyo watu waliomtambua Yesu ni kama hao wawili ambao walipata neema. Sababu Biblia inatueleza kama wangejua ni Yesu wasingemsulubisha. Kama wangejua. Kwa hiyo walimuona kama mtu wa kawaida. Na ndugu zake wakina Yuda ambaye ameandika waraka ule mfupi, inaonekana wakati Yesu anaondoka, kwanza alipokufa, alipofufuka, ndio kumbe huyu si mtu, tuko tuna mtu wa kawaida hapa. Lakini siku ile alipopaa anaondoka hivi, wanamuona huyu anaenda, Yuda akaandika waraka kuwaonya muishindanie imani, maana alijua Yesu kweli ni Mungu. Sasa ndugu zangu, nataka nimalize kusema maneno haya. Kuna mazoea ambayo huwa yanatokea ambayo yaliwapata hata wazazi wa Yesu. Yesu akiwa na miaka 12, kwa kawaida kila Pasaka wanaenda wanasherehekea na Yesu. Yesu akiwa na miaka 12 wakaenda wakasherehekea siku ya Pasaka, wakarudi, wakawa Yesu sasa ni mkubwa anatembea katikati ya ndugu. Wakaenda mwendo mrefu, wakajikuta ilipofika jioni, wakaanza kumtafuta Yesu, hawamuoni. Wakahangaika, zunguka katika jamaa wote, hamna. Wakatafuta msafara mzima, Yesu hayuko. Ikabidi warudi Yerusalemu kumtafuta. Iliwachukua siku 3 kuja kumpata, na walimkuta hekaluni. Wakamwambia, mbona umetufanyia hivi mtoto wetu? Tumehangaika sana. Akasema, ninyi hamkupaswa kujua kwamba imenipasa kuwepo katika nyumba ya Baba? Maana walikuta anaulizana maswali na makuhani na waandishi, wale watu wa dini wakubwa wale, wakawa wanamshangaa kwa jinsi alivyokuwa, maana Yesu aliongezeka katika kimo. Na ndipo sasa wakampata siku ya tatu. Unajua, unaweza kusafiri ukidhani uko na Yesu, maana walisafiri wakidhani Yesu yupo, kumbe hayupo. Na unaweza kuwa hata wewe leo, asubuhi ya leo, umesafiri sana, umesafiri sana.
Na inawezekana umemwacha Yesu yuko hekaluni, sababu ukiwa unafanya mambo ya ovyo, unafanya dhambi, unafanya machukizo, Yesu hawezi kuwa katika msafara wako. Yeye imempasa awepo hekaluni. Kwa hiyo ilibidi warudi hekaluni ndipo wampate. Kwa hiyo inawezekana na wewe umeenda kitambo kirefu, na hata asubuhi ya leo Yesu umemwacha hekaluni. Hakuna shida kubwa kama kusherehekea Christmas wakati Yesu hayupo kwenye msafara. Na siku ya Christmas hii, siku moja nitawaeleza habari yake ilianzia wapi. Hii sikukuu tarehe 25 sio siku ambayo Yesu alizaliwa. Ninaomba usije ukaanza kuleta ubishi na watu kwamba tarehe Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi Yesu hakuzaliwa tarehe hizo. Nani alimjua Yesu kwamba ni Mungu? Nani? Hata Yesu mwenyewe alikosa mahala pa kuzaliwa. Angekuwa anajua ni mfalme, si wangempa nafasi ya kuzaliwa, azaliwe kwenye holi ya ng'ombe. Nani alijua? Tarehe 25 ilikuwa ni sikukuu ya wapagani. Walikuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa jua, inaitwa birthday. Yaani sun, yani siku ya kuzaliwa kwa jua, church birthday. Yaani sijui hapana, sio na birthday ya jua, yaani ni kama siku ya jua. Unajua kule Ulaya huwa kuna vipindi vile vya hali ya hewa. Kuna kipindi cha joto, kuna kipindi cha baridi sana kinaitwa winter. Alafu kuna kipindi kinaitwa autumn, alafu kuna kipindi kinaitwa spring ambapo sasa uhai unaanza kurudi. Sasa tarehe 25 ilikuwa ni siku ambayo jua lilikuwa linatoka kwenye ubaridi mkali, lilikuwa halipatikani, linaonekana, watu wanaenda kuabudu jua. Ilikuwa ni sherehe ilikuwa inasherekewa na watu wa Babeli. Sasa wakati ufalme wa Babeli unaanguka, huyu mfalme alikimbia kutoka kule akaja pale Uturuki ya leo. Kuna lile kanisa moja ambalo linaitwa Pergamo. Bahati nzuri tumefika pale na mama Pergamo. Sasa yule mfalme alipokimbia pale akaanzisha ibada ya kuabudu miungu, na ndiye alimuua Antipa, yule shahidi mwaminifu. Aliuawa pale mahala kwenye kiti cha shetani, hapo kwenye hiyo kanisa ndipo kiti cha shetani aliuawa pale. Sasa yule mfalme aliyekimbia kutoka Babeli kule baada ya utawala ule wa Babeli kuanguka, alikimbilia pale akaanzisha ibada ya kuabudu majini na mapepo, na akawatesa sana Wakristo. Sasa alipoona Wakristo anavyowaua na nini hawaachi, akaona afanye hila za kufanya mapatano nao, akajifanya na yeye kwamba sasa ameacha mambo hayo, akaungana na, maana wakati huo alikuwa anatawala mfalme anaitwa Konstantini. Kwa hiyo akaungana na wakajaribu kuunganisha kanisa pamoja na wapagani hao iwe kitu kimoja, ndio ilizaliwa haya mambo ya Roman Catholic. Kwa hiyo wakaibadilisha ile siku ya kusherehekea jua ikabadilishwa kuwa siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo wakaiadhimisha mpaka leo, na ndio maana sherehe ya Christmas ndiyo siku moja ambayo watu hufanya maovu kuliko siku zote, na watu wengi wamejifunza vitu vibaya kwa mara ya kwanza siku ya Christmas. Na hata mimi nakuonya, unaposherekea sio tatizo kusherekea, kwa sababu Biblia inasema katika Warumi, anayeadhimisha siku kwa ajili ya Bwana hakuna shida. Kama unaiadhimisha kwamba ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, huna dhambi, hauna shida, na asiyeadhimisha hana shida. Kwa hiyo kama unaiadhimisha, basi naomba uiadhimishe kwa roho, ukikumbuka siku ambayo Yesu alifanya kazi kubwa ya kutuokoa sisi na dhambi zetu. Lakini ukisherekea ovyo ovyo, utaisherekea katika mambo mabaya na itakugharimu. Kwa hiyo hao watu walikuwa wanasherekea hiyo sikukuu, wakaibadilisha ikawa sasa ndiyo sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nitakuja kuifafanua zaidi siku nyingine, lakini kwa leo niseme kwamba Mungu awabariki sana. Mimi na mama tunawatakia sherehe njema. Msherekee vizuri na msherekee katika roho. Jioni Tarime kunakuwa na mambo mengi sana. Ukitaka kujua mji wa Tarime una watu idadi gani, Anza kuja kama saa 12 pale barabarani usimame, ndio utashangaa Tarime na watu kiasi gani. Utaona watoto, watu wote wanajisomba mji huu kuja humu ndani kusherekea mambo haya kwa kufanya mambo ya ovyo sana. Lakini sisi naomba muisherekee kwa kutambua kwamba ilikuwa ni siku ya muhimu ya Yesu kuzaliwa kwa ajili yenu. Hapa niseme nanyi kidogo.